Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, karibu ni wakati mwingine na kipindi kingine cha matukio na ukombozi. Kipindi hiki ni kipindi ambacho kinakukusanyia matukio mbalimbali, kinakukusanyia jinsi ambavyo matendo makuu ambayo yamekuwa yakitendeka pale katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi kwa nyakati zote, katika makongamano, katika ibada za kawaida za Jumanne na Jumamosi na Alhamisi, zote hizo tunakukusanyia kisha tunakuletea hapa katika kipindi cha Ukombozi na Matukio. Naitwa Imani Michael, nyuma ya kamera yupo MC Tony. Karibu sana. Yapo mengi yaliyowahi kutendeka kupitia ukumbi wa Huduma ya Ukombozi chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Rabi Lakio. Watu walitembea, viziwi walisikia, wasioweza kutembea wametembea, mabubu waliongea, na tumeona jinsi watu walivyotendewa makuu na jinsi shuhuda mbalimbali zilivyogusa watu wengi, na tuliona mpaka watu wamepona HIV pale pale katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi. Mtu anatoa ushuhuda, nilikuwa na HIV lakini nimepona, na vitu vingine kama hivyo. Sasa kipindi hiki cha Ukombozi na Matukio kinakukusanyia matukio yote mtazamaji, kisha kinakuletea hapo wewe na ufunguliwe pia kupitia shuhuda hizi ambazo unakwenda kuzitazama, lakini pia matukio haya yote ambayo unakwenda kuyatazama kupitia televisheni yako ya Huduma ya Ukombozi. Kikubwa zaidi ambacho nakukumbusha, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment video hii mtazamaji. Tufuatilie kupitia mitandao ya kijamii YouTube, Facebook, lakini pia pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Huduma ya Ukombozi. Tuende tukatazame matukio haya ambayo yametendeka katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi.
Achia mali zake kwa jina la Yesu. Na kuchomoa katikati ya walinzi, na kuchomoa katikati ya walinzi, na kuchomoa katikati ya walinzi. Sha! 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 Katikati ya walinzi ninakuchomoa kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Yes. Sema kuanzia sasa. Hilo jeneza nalipasua, sauti ya kinabii inasikika katikati ya anga hilo, katikati ya ardhi hiyo, kuanzia sasa. Ruka kwenye hilo jeneza, anakuja, kimbia, kimbia. Chomoka, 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 chomoka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye. Inua mkono juu. Inua mkono juu. Inua mkono juu. Wala usishangae, naomba kaa uone. Uone zako maalum, kaa uone. Kaa uone. Kuna watu naona mkono wake wa kushoto umeandikwa majina ya familia ya kwao. Umeandikwa majina ya familia ya kwao. Na nyayo yake ilichotwa ikazikwa njia panda, nyayo ya mguu wa kushoto. Wala asiye mguu unawaka moto wa kushoto, mara unakuwa mzito, haelewi ni kitu gani. Lakini mkono wako wa kushoto una majina ya familia ya kwao. Ni kwa nini majina ya familia ya kwao? Yeye ndiye nuru ya hiyo familia. Yeye ndiye nuru ya hiyo familia. Na vita vikali anaelekezewa yeye. Anakataliwa na kila mtu, anakataliwa na kila mtu. Na walijua uthamani wake, wakashikilia nyota yake pamoja na miguu yake, maana ndiko msaada ulipo. Wameshikilia nyota yake na
Ee Bwana Yesu, kama afya yangu iliwekwa kwenye kibuyu, leo kibuyu kinapasuka na afya yangu inaachiliwa. Kama ndoa yangu iliwekwa kwenye kibuyu, leo kibuyu kinapasuka na ndoa yangu inaachiliwa katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Kama familia yangu iliwekwa kwenye kibuyu, kama familia yangu iliwekwa kwenye kibuyu, leo kibuyu kinapasuka na familia yangu inaachiliwa. Roho ya kisukule kwa njia ya kibuyu, leo kibuyu kinapasuka na roho ya kisukule inaondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Ewe kibuyu cha kichawi uliyekamata pesa zangu, leo pasuka, achia fedha zangu. Ewe kibuyu cha kichawi uliyekamata nyota yangu, leo pasuka, achia nyota yangu.
Uliyekamata ndugu zangu kwa njia ya ulevi wa kupindukia, kwa njia ya kutumia madawa ya kulevya, kwa njia ya ukichaa, kwa njia ya ukahaba, kwa njia ya ujambazi, kwa njia ya wizi, kwa njia yoyote, ulimwengu wa roho.